Sakila nakholwa bane. Abakhunyasia bangana chiba toa hao watu wa sikila chakula telefoni. Mbikhanga 2550.
Sasa mametanga protocol ya tuliena.
Kuna pesa ya empowerment tulipokea kutoka Msire wakati tulikuwa na spika wetu Moses Wetangula. Tulipokea kiasi ya pesa ya shilingi 20,000. Hiyo pesa tulikuja tukaongea na members, members wakachagua tuweke hiyo kwa mradi ya table banking. Hiyo tulichagua table banking sababu tuliona hiyo table banking itakuwa tunazalisha pesa kidogo kidogo, hivi karibuni at least itakuwa inasaidia members wetu. Members wetu tuliona tufanye hivyo, ikifika wakati tunafunga mwaka, at least kila member anapatao kitu kidogo. Tuliona tulikuwa member wengi karibu 70, na kama tungegawana 20,000, kila member angepata hata 200 200, tuliona hiyo haingetusaidia.
Tuliamua kwamba pesa yetu ikiwa mingi, kila memba, ofisi iliamua kwamba kila memba watakuwa wanamnunulia mbuzi moja moja, hiyo pesa ikiwa mingi kulingana na interest ya 20,000. So hiyo interest yetu inatusaidia ambapo memba yetu wa kwanza atapewa mbuzi, tukizalisha ingine mwingine atapewa mbuzi. So hii ni chama ambayo si ya mchezo, ni chama ambayo inakuza wanachama, na ndio maana unaona wanachama wengi wamejaa hapa, kwa sababu hii ofisi yetu iko na uwazi, haina wizi. Na tukisema iko na uwazi, sisi kama members ni hivyo, tumekubaliana ni hivyo. So hiyo mradi imetusaidia sana, walitupea pesa kidogo, lakini tulikubali hiyo kidogo kwa sababu najua hiyo kidogo tunaweza sisi wenyewe tunaweza ifanya ikuwe pesa mingi.
Lakini pesa yenyewe ilikuwa kidogo na watu ongeze, tunahitaji pesa mingi sababu memba tuko wengi, itusaidie kukopa tukinunua ng'ombe, mbuzi, at least tuwe na dairy, tupeleke maziwa dairy, tukiendesha tukiinua uchumi wetu juu.
Nikiwa welfare kwa Chief Highway, ile pesa yenye mlituletea, yenye tulienda Msire mkatuletea, ilikuwa ya maana. Tuliweka kwa meza, wamama wanakopa, ukikopa 500 unarejesha na 50 bob. Imetusaidia sana, na sisi tunaomba mzidi mtuinue kabisa, kwa sababu hiyo pesa ilikuwa kidogo, ingekuwa mingi tungekuwa hata tunafanya biashara kwa hii barabara. So ndio viposa bado tunahitaji tu usaidizi kutoka kwenu. Mimi kama mama nilikuwa nimekaa nyumbani, vile nimekuja hapa kwa chama nimekopa shilingi 5,000, imenisaidia. Nimeweka nyanya pale, nimeweka sukuma, nimeweka vitunguu, napata kidogo nikipeleka hata shuleni.
Na kulingana na pesa yenyewe, sisi kama kikundi tuko watu zaidi ya 50 na shilingi 20,000 hauwezi gawa kwa hawa watu wafanyie biashara. So ilibidi tuweke kwa table banking ili tuchangishe hiyo pesa, tuone mwisho wa mwaka kama itakuwa hesabu mzuri ya kusaidia wanachama. Lakini kama ni 20,000, hiyo sio empowerment, ni kama serikali kununulia sukari.
Kwanza nimeshukuru serikali yetu kutuchangia yenye ilitufanyia, tulipata 20,000 na tumeweza kufanyia mpango wetu wa Table Bank. Tunaendelea kuzalisha hizo pesa, kufikia mwisho wa mwaka tutakuwa imepanda kidogo, but tunaomba watuongezee kitu, maana sisi ni members wengi, ni zaidi ya 50. Wakituongeza kitu tutakuwa tunanufaika vizuri, na nimeshukuru sana mheshimiwa wetu Omboko, na sisi ni two term.
Pia nasema ni asante, ni kwa sababu tuko na miradi ambazo tunahitaji pia serikali turudie ili tuongezewe kwa kitu na ili tuendeleze hiyo miradi ambayo tunapanga. Tunapanga tununue ka nafasi hata kama ni kashamba, alafu tuweke marental ili isaidie vijana wetu wasikue idle, wasiende kunyanyasa watu kwa kuwakata mapanga, kuwaua. Na tena serikali itujali pia, itukumbuke, ituongeze mapikipiki ili vijana wetu wakuwe na kazi, wasikae tu idle hivyo.
Naomba, nashukuru sana wabunge wetu kwa kitu mlichotupa kidogo, siwezi sema ni kidogo ama kubwa, lakini napeana shukran muweze katuongezea juu tuliweka kwa mradi wa Table Banking ili ikaweze zaana, mwaka ikiisha tuone chenye tutafanyia. Na pia chama yetu haijabeba wana pikipiki wote, kuna wamama wafanya biashara. Tunaweza taka tena hizo pesa tukitoa tukaweze kupata hata gari yetu ya kubeba mwili, juu unapata hata mtu amekufa Hatuna uwezo wa kupata gari. Sasa tunaweza tamani tena serikali tuangalie hapo mahali tuweze kupata gari yetu